Ya ukatili wa kijinsia yaliyopungua ni pamoja na utelekezwaji wa familia ambapo yamepungua kwa matukio 32, matukio ya kujaribu kubaka yamepungua kwa matukio 40 na matukio ya utoaji mimba yamepungua kwa matukio 39. Mafanikio hayo yametokana na ushirikiano mkubwa toka kwa wadau wa idara mbalimbali kama vile mahakama, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Idara ya Ustawi wa Jamii kupitia halmashauri mbalimbali, asasi za kiraia na za kidini, taasisi mbalimbali na pamoja na wananchi kwa ujumla. Mafanikio mengine tunayojivunia ni uanzishaji wa kituo cha pamoja One Stop Center ambacho kipo ndani ya hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Umeleta tija kwa kiasi kikubwa katika kuwahudumia wahanga wa matukio yanayotokana na unyanyasaji wa kijinsia na kwa uharaka zaidi. Katika kituo hicho tunafanya kazi kama timu kwa kuwahusisha askari jeshi wa polisi toka kitengo cha dawati na jinsia la watoto, afisa ustawi wa jamii, wanasheria na madaktari, ambapo wote kwa pamoja tunamhudumia mwathirika. Hatua hii imekuwa na tija kwetu, kwani inaleta maana halisi ya kuunganisha nguvu ya pamoja na kumhudumia mhanga kwa wakati. Lakini cha kufurahisha zaidi ni mwitikio toka kwa makundi mbalimbali, hasa watoto wa kiume. Kumekuwa na ongezeko kubwa siku hadi siku, ambapo kwa sasa watoto wa shule za msingi wao wenyewe wamekuwa na ujasiri wa kuripoti matukio mbalimbali ya unyanyasaji wa kijinsia, na haya matokeo yanatokana pia na vilabu vya kupinga matukio hayo vilivyoanzishwa katika shule zao. Aidha, kumekuwa na ongezeko kubwa la ushirikiano toka vyama na mashirika mbalimbali kama vile Chama cha Wanasheria Wanawake, TAWLA, Center for Women and Children Development, Pastoralist Women Committee na Sasa Foundation na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, changamoto pia huwa hazikosekani. Matukio ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia yanafanywa kwa pande zote, kwa maana kwa watendewa wanakuwa mwanaume au mwanamke, lakini mwamko wa wanaume kuripoti matukio ya unyanyasaji japokuwa yameongezeka, kasi yake ya kuripoti ni ndogo sana. Hivyo basi tunaendelea kutoa wito kwa wanaume wanaonyanyaswa na wenza wao wajitokeze ili waweze kusaidiwa, kwani utafiti unaonyesha wanaume wengi wamechagua njia ya kufa na tai shingoni, wakati jeshi la polisi kupitia dawati na jinsia la watoto wapo tayari kuwasaidia.
Zimeainisha makosa haya na namna ambavyo sisi jeshi la polisi pamoja na wasimamizi wengine wa sheria tunaweza kuyashughulikia. Sheria ya kanuni ya adhabu, chapter 16 of the law, Sexual Prohibition Offense Act, sheria ya elimu na sheria nyingine zimeainisha makosa haya, lakini sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imeainisha ni namna gani makosa haya yanaweza yakashughulikiwa. Na kwa kweli kumekuwa na ongezeko la vitendo hivi ambalo wakati mwingine linachangiwa na mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii yetu. Pamoja na kazi ya enforcement na inayofanyika, lakini bado sisi kama jeshi la polisi tunao wajibu wa kuwaelimisha wananchi juu ya makosa haya na athari ambazo zinajitokeza kwa vijana wetu, lakini minority group ambao wamekuwa ni wahanga wa haya matukio.
Nishukuru sana uongozi wa TPFnet na nimesikia risala ambayo imesomwa na mwenyekiti ambayo amenielezea kazi ambayo imefanyika ndani ya mkoa kwa muda wa siku zote 16 ambayo imehusisha taasisi zetu za elimu kwa maana kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati, lakini namalizia sasa Wa kwenda kwenye vyuo vikuu. Lakini taarifa imeenda mbali zaidi kuelezea namna ambavyo kumekuwa na mafanikio makubwa ya matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu, ambapo yanaonekana sasa yanapungua, na yanapungua kwa sababu ya kampeni hizi ambazo zimekuwa kila mwaka na kila wakati zinafanywa kupitia TPFnet. Mwenyekiti, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini kuwepo uwakilishi mbalimbali na kuwepo na vijana wetu kutoka kwenye vituo mbalimbali kumeonyesha ushirikiano ambao upo katika mkoa wetu, hasa ushirikiano ambao upo wa Jeshi la Polisi na taasisi zingine au wadau wengine ambao tunashiriki katika mapambano haya ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ni kweli kabisa ukatili wa kijinsia ni miongoni mwa vitendo ambavyo vinasababisha kwanza migogoro katika familia, lakini vile vile vinasababisha umaskini. Nasema hivyo kwa sababu wote tunajua kunapokuwa ukatili katika familia, waathirika wakubwa huwa ni watoto.